Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa ya michezo. Asante sana kwa kwamba mkusha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, comment na kushare ili ndio kupata habari zote za michezo na burudani. Maswali yamekuwa ni mengi sana hasa kuhusiana na udhamini wa GSM katika vilabu vya hapa Ligi Kuu NBC Premier League, ambapo imekuwa ni tashwishi kweli kweli pale ambapo Young Africans inakutana na timu ambayo ina nembo ya GSM sasa au nembo ya Gboost. Maswali yakawa ni mengi sana hasa katika maswali ya vijiweni. Wengi wanajiuliza maswali, huenda GSM labda itakuwa anatoa hela kidogo katika hiyo klabu ili aweze kuachia magoli, au huenda hiyo timu itakuwa inafanya namna, yani wanazungumza ili waweze kuachia alama tatu. Wanazungumza kivipi mimi sijui. Hayo tu ni maneno ya kijiweni ambayo yanazungumzwa. Sasa nikasema nilete huu mjadala tujadili mimi na wewe kuhusiana na hiki kitu. Unafikiri GSM anavyofanya hivi kuvidhamini vilabu hivi ambavyo kama Pamba, Ushanfahamu na Singida Black Stars na hivyo vilabu vingine ambavyo amevidhamini, unafikiri itaweza kusaidia labda? Wewe unafikiri kwa nini ameamua kuvidhamini? Kwa sababu mwingine anaweza kusema kwamba huenda anavidhamini kwa sababu ya labda anataka ajitangaze zaidi, ushanifahamu, anataka ajitangaze zaidi GSM hiyo kampuni yake, anataka atangaze zaidi maji yake, kwa hiyo ndo mambo kama hayo. Sasa huku kwenye kudhamini vilabu vingi havina athari kubwa kwenye hii vilabu vya ambavyo vijadhaminiwa na GSM, namzungumzia Simba, Azam, vilabu ambavyo havijadhaminiwa. Pia Mashujaa pia naye amedhaminiwa na GSM, yuko kwa Gboost sijui, naye pia amedhaminiwa na GSM. Sasa maswali yako hapo kwamba yeye anavyodhamini labda unaweza kuta anadhamini kwa manufaa yapi, labda kwa manufaa ya kupata pointi au kujitangaza. Vipi wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi kitu? Sababu kwenye vijiwe watu wengi wanazungumza kwamba hii kudhamini vilabu vingi imekosti sana. Kwani Mo Dewji akiamua kuidhamini, mfano akiamua kuidhamini Azam, aike alama ya Mo Dewji Foundation au aike Mokola, ushanifahamu bana, au aende pale Mashujaa au wapi Tabora United, Tanzania Prison, Fountain Gate, kote aweke Mokola pale. Hivyo nafikiri GSM atajisikiaje? Labda hawezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo nafikiri hii ya kudhamini vilabu vingi ina cost sometime, kwa sababu fikra za watu wengi zinakuwa ni kama wanafikiri labda hicho kilabu ambacho kinakwenda kucheza na Young Africans, mfano Pamba labda acheza na Young Africans, ukiangalia pale mbele ina alama ya GSM. Sasa GSM ndio huyo mwekezaji wa Young Africans. Sasa maswali yanakuja, je, Pamba hajapewa labda kidogo kwamba bana tuachie sisi alama moja tutakupa kiasi fulani? Huo tu ni mtazamo, lakini sio kwamba ni kweli, lakini ni mtazamo jinsi ambavyo watu wanavyodhania. Lakini kumbe unaweza kuta GSM yeye amewekeza pesa zake nyingi pale ili kwenye timu husika ili aweze kujitangaza, aweze kutangaza maji yake, aweze kutangaza kampuni yake ya GSM. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu kama hivyo, lakini fikra za watu zimekuwa ni tofauti. Sasa nataka mtazamo wako wewe kuhusiana na hichi kitu, unaonaje? Hem, tuweke mjadala hapo kwenye sehemu ya comment nione, wewe unafikiri anavyodhamini hivi ni sahihi au inakuwaje? Mimi sija comment chochote bado, sijajua. Sasa mimi nataka tu mtazamo wako, anavyodhamini hivi vilabu unafikiri ni sahihi au inakuwaje? Kwa sababu wengine wanakuja na proposal yao bana, hapana, haiwezekani, waliachia magoli, mbona wamekula 5G na wakati walikuwa wanakula vigoli vimoja viwili, au wamepewa kitu chochote ili wananili jana. Unaona jana Fountain Gate bana na Yanga, ushanifahamu bana. Sasa maswali ndo akawa ni mengi sana sana hapo kuhusiana na hiyo issue hiyo ya GSM kudhamini vilabu vingi hapa nchini kwetu Tanzania. Na nasikia pia nao Simba alitaka dhamini lakini Mo akakataa.
GSM kweli ana uthubutu, alienda hadi kwa Simba akataka apewe pale udhamini, lakini ikashindikana. Hizo tu ni tetesi, japo sijapata kweli kama ni taarifa official. Kwa hiyo Mo kweli amezamilia, kweli kweli amezamilia bana. Haya bana, vipi kuhusiana na wewe, maoni yako kuhusiana na hichi kitu unaweza ukatuma hapo, afu nitakujibu moja kwa moja. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.